Wasallam, hadithi pokela Sayyidina Abi Huraira na Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhuma, hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawatakumangana watu numba katika numba za mujitu. Sahihi chikukata numba mujitu sio? Insha Allah wote mbele shitiani nia ya itikafu, ziko thawabu hasa upato mutu ka nia ya itikafu. Twaikana tegile tufutila nia tuna thawabu hizo, tutiani nia wote wetu insha Allah taala. Ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hada hawatakudirkamana watu katika numba ya mujitu jisasi chidirkameno, yatluna kitab Allah, wakaleta wanasoma Qur'ani ya mujitu, wanasoma subaha, wayatadarasunahu bainahum, chiwo cha mujitu wanafasirilana aya za mujitu na kujaribu kistambula kisitumikira. Mtume sallallahu alaihi wasallam ate chintu cha kandra mbele hadire illa haffathumul malaika, hao mbele hufunikuwa na mbawa za malaika, uzima hufunikwa na malaika. Malaika kazi yao nakabilo humera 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 mahala na kudhukura mujitu, washpata huvilana huvilana hufinika mahala kama hiyo zima hiyo washfinishila na rahma. Sifanye sahali kuilawila tu takena mara kata mahala tunaye haina maana ya kanda mbele neema hiyo mpato. Ya pili adile wa ghashiyatuhum rahma, rahma za mujitu wafiniko ni moja katika sababu za janna. Ya tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam adi wa nazalat alaihim sakina, utuvu hishkilo mtu atuzile taratibu tumanina, atakuwa na hofu ya mkataba zima utamkini ruhu utakuwa ituzile. Mtume sallallahu alaihi wasallam wa dhakarahumullahu fi man indahu, mujitu khudhukura kainao mbele za malaika, ni neema nkulu mbele za malaika fulani fulani msikiti fulani fulani wakalete ajili leo na kudhukura mujitu jalla jalalu mbele chidhukura na presidenti tu jawabu kulu, lakini mujitu mbele za malaika kwa hiyo mujitu subhanahu wa ta'ala na kudhukura ni neema kulu za mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimo inshallah ta'ala katika chuo cha mujitu chitadalateni chikaseni sa sura sasa tupate kutumikila na chihadire ni suratu Yusuf shtakinenda yana aya 5 na leo shtakisfasira 5 chimaya shtakiingira sherehe sa sura faida gani chinakhpato ilmu gani mazaidi gani ya sisi takadiru kuondoka kutumikila katika maisha yetu. Aya kana mujitu subhanahu wa ta'ala di alif lam ra. Alif lam ra ni katika izije aya mahurufu meneme na iwo maana ya tilka ay hadhihi ayatul kitabi almubin, aya hizi za Qur'ani ni zenye kubayina haki na batili dhahiri. Mujitu subhanahu wa ta'ala kufanya dhahiri kila kitu. Hadire inna haqiqa si anzalnahu, chizishikizize aya hizi Qur'ana, chiwo ichi cha Qur'ani chishikizize arabiyan ka lugha la Charabu, la'allakum henda mitaqiluna, khatara kasa kutumikira wani fahama na kutambula. Aya nyingine Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabilo sababu ya sura hii, sababu ya aya hii kishkila. Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba ambie ya Rasulullah, shtomolele kisa mapi sura, shtomolele kisa sura. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala chondoka chie chambira nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, isiji na khubare Muhammadi kisa sura zaidi ya kuondoka wafungula masahaba ya wakati la ibra. Nahnu si naqussu chinakubayinira chinakufungulila kisa hii ahsana alqasas, taku takadira kutomola kisa sura kama mujitu kisa ya maadamu chikutomola leo kesho kisa hiyo kumtondo hata kusudi kikasa kisa na iwe hafidhire, lakini kisa ya mujitu subhanahu wa ta'ala ina ubaraka kasani takuona katika chuo cha mujitu Qur'ani enda soma cha geography, cha tarikhi, cha science, yawe sulo soma mara moja, mara mbili, mara tatu, khadiri kurudira tashwena takuwa fata kichindirizo kizima lakini Qur'ani mara 10,000 soma sasa ina uladha inayo soma rudira jisoma tafsiri leo nakabiliwa katika libraries yelezio kama mtanga zina shereha Qur'ani hata robo takuizo Mwenyewe subhanahu wa ta'ala wa ma utitu min al-ilmi.
Kur ewe Muhammad, kumbuka idh waqti qala hadiro Yusufu, mtume Yusufu hadiro li abihi mudaye ondoshero na mambilo wawaye na mtumulilo wawaye qissa ya abati, ewe wawe, inni raaitu, haqiqa min bene karka ndoto ahada ashara kawkaban, bene nota ziko ikumna moi, washamsa walqamara, mezi wa weru, mezi wa iwa na mezi wa weru zinafanya ni raaituhum, niziwene li sajidina, zisujudilemi kiziona nota na mezi zile zisujudile, zisujudilemi. Shtakieleze sa sura inshallah taala. Shimaliza aya murasho hiyo Mujid subhanahu wa ta'ala hadire baadhi ya ayu kuwaye mambili wawaye hali hiyo wawaye chimambila ya bunayya la taqsus ru'yaka, sondoke wafungulila qissa iyi awa mkulazo, sondoke kuwafungulila fayakidu la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, kulazo awa siwafungulile qissa iyi awe weno, ndoto iyi awe weno siwarudire fayakidu laka kaida, kawa endra kafanya khadaa kafanya kaidi kama kuhalasha ni kama iwishiza waye awa jisawa na masiri nawe siku moja kuhalasha basi wesi bakabile wabba mulo na kaka sikabeba nzima fayakidu laka kaidan inna ash-shaytana ngala takwada wajewana wandiwo ije kila kitu iyo iji iyo mbovu rudika shetani inna ash-shaytana lilinsani aduwwun mubin. Tawaambia ayo vijana ayo rodwi aduwio takwatila hikdi katikao iyo bushi rudika shetani inna ash-shaytana haqiqa shaytani lilinsani kama damu aduwwun ni aduwi mubinun dhahiri, habushi bau aduwi wa shetani. Aya hiyo da tano, haya sita leo yasishtakigiro sitafasira tumara shtakuruda kulangala ndani inshallah ya matunda gani. Wakadhalika mujitu na mambira mtume Yusufu yajtabika mujitu na khutalla khutalile rabbuka mojo mujitu subhanahu wa ta'ala na khudorsata na khutalla wana ikumna moi wanayo wena kuondoka wena khutalla yajtabika rabbuka wa yuallimuka na kuondoka na kubarsha min ta'wili alahadithi kuondoka kuwawe na kufasira ru'ya. Mtume Ibrahimu Mtume Yusufu mujitu mpere kuwawe chondoka chirota mbele kadha kadha khadira kufasirila jissa ziko na itakuwa ni jisi mujitu ni ilmu ya epero isa wako watu ondoko ufasiro ndoto wa moyo ni kawa nafakhi hawa isi ikhiasishiriza wako wengine ni ilmu isomere wanaiwa mtu chuona tawala maana iniyo chuona mvura niyo chiona noka niyo chiona mba niyo mara takuna mba kurasha tafakata na khadiri katika usingizi wanaziwa zote isa wako wenyewe na ilmu ye isa Mungu subhanahu wa ta'ala yuallimuka na kubarshawe min ta'wili alahadith kuondoka fanya ta'wili ya izije ru'ya zawe takizuono wa yutimmu ni'matahu alayka kutimiliza neema ze neema nyingi za Mujitu na kutimiliza menewe jalla jalaluhu wa ala ali Yaqub na wana wa Yaqubu wanawe naye kuwatimiliza min qablu kabla ya wana wanao wengine nani Ibrahima Ishaqa inna rabbaka haqiqa mojo alimun diyena iwo kitu gani istahiqo ama nani istahiqo kuwa hakimun mujib subhanahu wa ta'ala ni hakim na iwa kila chitu kuponani nani istahiqo mahala gani ufanyowa kila chitu mujib subhanahu wa ta'ala. Isa tena aya ya 7 mujib subhanahu wa ta'ala laqad haqiqa kana fi Yusufa, katika kisa hii ya mtume Yusufu wa ikhwatihi na mkulaze Ayatun imo ibra imo masomo mazito ya muntu takuondoko takutumikilo, lakini ni nani lisailina kawenye kuza sula kubarata chiza mtu mwingine mara 10,000 tasoma suratu Yusuf takipita takiruda hata hii kwa hiyo no maana mazito kama haya, lakini lisailina mtu asilokuiwa kuza kurangala kingira ndani nini ijeze takuona waandishirechio lisailina na kwa do ka awaje wenye kuza wene mtu sula ndio nakabiloa alilm alladhi yantafi'u bililmi huwa alladhi yasalu anhu, muntu upata manfaa makuru katika ilmu ni ujehuzo kwa muntu apajisi akhiri si mini maalimu takuhada nana usuali mara ina uhakika na uchintu hachisi suali nayo hauzi basi naye habarati ashikilizoe wahi mimi sishikilizoe wahi kalbini kako imoni kisa tena na kuhada lisailina ibra nani takuondoko takhpato faida katika kisa ya Mtume Yusufu na mkulaze za wafanyizo hadire lisailina kawenye kuza hadire idh qala zimile shineza idh qalu la Yusufu wa akhuhu, kedi zao za nzizi wadirkamene katikao awaje mkulaze wadirkamene si wawe oyo Mtume Yakubu wanawana ukomoi Binyamin chihiloa na uyu Yusufu awa ni shaqiq baba moi mama moi awaje ni mbali isa yena yo kalbie awa ndio zihaba ni kalbi ada madamu wapenda waje zihaba sio chiwapenda zaidi paka iwadhihirikilile awaje wao awa ndio angaloa ndio upendoa ndio kila kitu isa wachidirkamana ndoshfanye tereganisi zeri unda nakupatilowa taha chijana ichi bechi Yusufu nikondolowa kama kutomolowa dai watu chinakenda china kumloa isa wakati waish kwa waish takwasi isa mujitu kwa hapa idh qalu wakalento fadi yao mudawa fadi yao wakalento idh waqti qalu hadiro la Yusufu uyumtume Yusufu wa akhuhu namune Binyamin ahabbu ila abina minna upendo wa zaidi na baba yetu kulkosi wa nahnu usbatun nasini jamaa wana moi inna abana la fi dhalalin mubin wawayitu umu katika upotevu dhahiri gala wala wengine wana adabu wawe ni mpotevu na kugafa za inafanywa sio namna hiyo mtu aye humingililo mzelewe isa tena ihish kalete shfanyize jisio wana kuzana rai hai mazeshfanyini ijisa iblisi ama shetani kijisa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko Darun Nadwa wamkalatilile kalatilila fadi hadire ama chimuble ama chimtomoroe dai ama chimfunge wa idh yamkuru bika alladhina kafaru nana iwaya liyaqtuluka au yukhrijuka sio isa ni tatu au yuthbituka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kabla mtume kumbuka wakati mudao fanyizo fadi yao moi hudhurilo katika fadi hiyo ni iblisi ile kasura za mtu kizere cha Waarabu shikaleta na aona kutabura rai hadire nini chiondoka chimtomora dai takuondoka takurudana jeshi khihalika na au tumshejisio taondoka nchifunga watu hawadeki na watu khairi mubleni ndio wahadire muntu takendo mleta mtume chitachi takonga bilamia kumubla isa hiyo tarfa kublana kaskanza hizi lakini yanzizi wakati Mtume Yusuf awa wawene waye uyu tere hadire Tulu Yusufa hapo katika afadhila zenu wayo nde khairi chimuble. Uktulu Yusufa au itrahuhu ardan, ama mtaleni mlatilini mbele kambele chijana cha miaka 6 tu maskini kabiloa jana chihaba tu na kwenye soeji masiri tarafu ya wana wa moi na kila chitu hadire au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, nawe wawa yeta na khadira mpaka mmona jisaye tamana kwa na bisaye na mpaye na fanyaye nawe khali khako mwatoni kake. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, baadhi kuwani nani takuwa watu karka wema ni hata nchifanya nchimubla ba ama nchimtomoradali ba chimaliza takireta toba takurita kamujitu takwa wema. Ataibu min adhambi kaman la dhanba lahu jisi maana tukamu sitakuwa lakini kaibra wefanya tu ni zina mara moto we bora tu ni mara hii tu na toba ni wazi shetani khamia jisio mara tukile na kena nacho nyumbani tushendirani kisayo mara enzele moi jisi enzele na kufanya zina na mke tumikilile midawa hana nguvu kakete kakete hapo inuke lazima file hapo ruhu yeteta takudirka mara we maskini kusali nusu saa tu wenawe nusu saa hiyo ete suul khatima na kihiga palani maliza katika zina isa mudawe na kufanya chitu chiwovu iwaho mkina saa moto kusalilo katika umri siende kadirkilo hapo chimoni isa hapa anakuada qtulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, nawe khali khako au panamona ba kaenda kwa aina kuije watakunu min ba'dihi qauman salihin, baadhi takuwana wasura au mtakipenda takiletea toba kichwa shitakenda shitakujua na mpisi habari zimalize. Isa tena mara zingine we hata wana ichiwa ni baba ni moi kamama mbali, mara nyingi hawapendeli kama baba mona mama ni ada, lakini mara zingine wako katika mkulazo au hata kama ni baba mingine mama mingine ama baba mingine mtakpendano isa moi katika ao ondoshero kuchimpenda ni mune chimpenda hadire qala qailun minhum moi katika au habu moi wana rahma naye chimpendo la taqtulu Yusuf simubleni kumubla simubleni haye mazashfanyeni wa alquhu fi ghayabati aljubbi dara mlatileni mbele kambele katika ifko ya chisima taleni miminieni katika chisima chisima mahala ashkani wantu hapo nyindirani hutekamai watakuondoka watakuvutomai chishtashika watamtomora watamtaronkoza enda koshe mbele kambele hadire yaltaqithu watampato watamlokoto watampato baadhi sayarati baadhi ya watu wasafiri na kutoka hapo hupitwa katika kisima hicho wachipita wa damu yao katika na kutomolo hata wana kumero mai mara tawala chijana na kisa ni kisa itakuwa sitakuona mbele inshallah taala. In kuntum fa'ilina chiwani banna kuondoka na kufanya kuwani na muondora mbele za mato ya babai hii ndio fanyani simubleni washtara raji kisa chila tena hapo teta eleshela isa hapo tamimaka watamendra babai wawe shipe maana huyu chinekenda kutesa naye tusi anu mtume mazini latani takenda naye hapo madurini amoto kujona mpisi takuya kuhata jisio hapo manzine kila chitu ni muna yitu siri jisi chipetu hendra chimaliza kisa chire gatapo kesho sitakiineza insha Allah taala chingire ndani shi ibra gani nasi tafadhali taala mpaka hapa malasi shikomeo aya ya 10 imo ibra gani kitu insha Allah wa taala yakanra mujib subhanahu wa ta'ala chadia alif lam mim ra iyo yana chifasirile adire tilka ayatul kitabi ay hadhihi alayat aya hizi za chuo cha Qur'ani almubini chinakubayina dhahiri Qur'ani baina haqina hay yushiruye Qur'ani hii ni jisi hii ni jisi hii ni halali hii ni haramu takuwayo na inakuja ubayina kila kitu.
Inna haqiqa si anzalnahu qur'anan arabiyyan. Shikali ichi tu inna si mujitu ta'dhiman li nafsi anzalnahu tishkizize ila zile kake mujitu subhanahu wa ta'ala yishkiziza na kabilowa jumlatan wahida. Na anzalnahu fi lailatin mubaraka yishkiziza nzimai waliko yishkiziza kamara moja yishkiziza chimaliza kila ishtuka wad'i fulani shikizo aya hukhsusu hiyo ishikilile kitu fulani tarafa hija enda Jibril hutumoa enda tumora hapo tarafa hija mpelekee Muhammad ile tarafu ya zaka enda tarafu ya zaka ile tarafu ya zina enda tarafu ya zina ile tarafu ya talaka tarafu ya talaka muda miaka 23 miaka 23 Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu ya miaka 40 mpaka 63 aya ya akhiri wadoa al-yawma akmaltu lakum dinakum leo nikamilishize dini wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Isa tena muda miaka 60 na 23 40 mpaka kabila 23 63 63 Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mtae khiro. Isa tena Qur'anan arabiyyan lugha la Chaarabu lugha ni fasiha zaidi na kabiloa mpaka iko hadithi ama ziko kauli wado taallamu al-arabiyata baratani lugha la Chaarabu fa innaha kalamullah ni kodi za mujitu za dishila ka lugha la Chaarabu alladhi kallama bihi khalqa yaiko dhirona makhluqu ye tume ka lugha la Chaarabu. Na hadithi nyingine pokeo Ibn Abbas radhiyallahu anhuma hadire ahibbu al-araba li thalath pendani Chaarabu ama Waarabu li thalath bele pendani li anni arabiyyun me pendani Arabu ama Chaarabu kaja sababu tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam li anni arabiyyun kwa mimi ni Maarabu kwa sababu ya mtume ni Maarabu penda tu kabila ya Waarabu kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wacha maovu wa kusahau. Ya pili wal Qur'anu arabiyyun na Qur'ani pendani lugha la Chaarabu kasa Qur'ani hii inakhudhunawe mujitu subhanahu wa ta'ala ile lugha la Chaarabu. Wa kalamu ahli aljannati arabiyyun na lugha la watu wa jannani ni Chaarabu. Hizo ni ghaibu sidhukurilila ndio moi hapa adire ya akhi michiga khabrini mahalla itakunuzuka Chaarabu wallahi mitakujanrundo isa kujiba sisi mpaka sanzirizi adire hiyo Chaarabu misisi Mujibu subhanahu wa ta'ala kake hata haji menewe khadra khutira tu malaika isa oyo mchina na mkodisho muntu khiana kashina malaika nakasa mara kasa shisoga sadara chenda kachi Hindi shisoga sadara chenda kachi Indonesia chiamini chenda Kenya chenda kachizungu wazee wale za university ya Mujitu subhanahu wa ta'ala imo lugha zote katika muhimo Kenya tukatika na kabila ziko lugha 50 Tanzania katika lugha 140 duniani takriban lugha 10,000 malaika zote nayo sijaribe kwa adami hapa tampiga kashina tamwichitu takumbiga mtu mashikio kama anduko ha bila ki malaika ukhadiri kwa na kuza chintu ama kufanya chintu kaksani Mujibu subhanahu wa ta'ala zote mbele isa tena ni lugha la ahlul janna wako wengine ukhiro wengine wizo lakini hii ndio Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Isa tena hapa nakuaja nahnu naqussu alayka shina kutubolela ahsana alqasas qissa ziko namna nyingi lakini ziko zimo ni sura zaidi na chuayo na kutubolela mujitu na yeye mwenyewe khabiri ni sura zaidi. Hii ndio wanazuoni chadiro wafanyize istimbati katika hii tu hadiye zimo ibra takriban 1000. Hii Abu Moto si tabaruko ruksa hii tarfa meza Ramadhani lakini hadiye takriban 1000 darsi ziko za mtu kutoka la ibra kutumika katika maisha yake. Bima auhaina ilaika chikuwahili lobe Muhammad ziko qissa awa vile miaka na miaka kama mtanga chukupelezo bitafasili wazi wazi. Ashabul kahfi ni kabla miaka kama mtanga, kisa za Mtume Musa kabla miaka kama mtanga mtume tasaikuya, lakini tena chimuka chimuka waliko apa Komile tawala jeshi ya Firauni mrashize chimaliza ndoshe shikaluki chimalifungu kilile chima zote kisa zote Mtume Yusuf naye kisa zote tangu mwanzo mpaka akhiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam shikiliza bima muhina ka ije yasi chukuwahililo chikhishkilizo chukupelo hadha alquran Qurani iyi mu Qurani ahkami zimo qissa za mitume ya mbele zimo Qurani katike wa in kunta nawe waliko min qablihi qablaye la min alghafilina waliko hizisi kisa hizi chiziwa mtume ndio mara nyingi hata mudao ondoshero adiro mtume ni wanafahore ni ije kandra wewa ina ya as-sadiqul amin nani wapero ndio Waarabu ade ujisayo baramolina tasumura khoda wanafaki al-amin wa jivilo al-amin lakini mudaim chimete na mundu chitu chaenda nakupenda takuondoka takuikira ni kahini ni sahira ukomoi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kujula Abdullah ibn Salam. Huyu ni mmoja katika wanazuoni wakuu wa Mayahudi. Silimie Isa ambila masahaba Abdullah ibn Salam uko hapo wavileni Mayahudi hawa wauzeni Abdullah ibn Salam kakinu ni nani? Uziza adire oyo ni mema ni shekhi yitu ndiye wali witu ndiye kila chitu ujibayinilo hufanyo haki hata siku ije kila chitu naye mambile wa uzeni nami kuzimia chume cha mnango tu masura kaza zimire wana sifa nini kila chitu chimaliza kapapo chilawa choambira min sirimire rashize dini ya mujitu na mtume hii ni dini ya haki. A'udhu billahi minash shaitani, huyu ni mundu mkorofi dere shetani potea na kupoteza watu. Kapapo tu maadamu kapapo badilika cho chintu chaenda nakupenda chizima chimewe kwenye meza amani mkeo ama nini takupendana furaha nini kila kitu, lakini naondoke haela nani ujintu hiyo na kutoshani jikewe kutoshani janadamu we na kitoshani jini we yo izima ijisna kufedha ilu kailu lakini mudani tufuraho barabara walikotaku kama we tachirara kisayo ni mulima sipati usinzizi bilawe mis na mutakana je ulalo mi wallahi kuja haipiti bilawe kumbe wakano yezo mimba die chindo tajiko naona afaki sikubashe mambe kama wewe ni zalaku masikakanda kabrini mushkilo kanda hapo kama wewe akhira acha fishane tapo na amalio tu Isa mambile wa in kunta min qablihi la min alghafilin walikuwa tachiziwa we Mtume sallallahu alaihi wasallam tachiziwa hizi zote. Isa ndio uziza hatarafa mtume ndo ye hata siku moja walikuwa na mimila wanafaki wa makafira na kuzoa hachimisiri chiwaye niba wanadamu takuondoka kikodisha wanafaki takuondoka mshakaba mujitu kodi za wanafaki kwa adamu jitu na kadha kadha hayumkini. Isa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kuwaye min alghafilin walikuwa na watu ghafila ghafila ni mtu ghafirisho na haki kamo na kufanya khairi na kuya. Mtume sallallahu alaihi wasallam sio waliko tachiziwa kisa hizi chondo sheretu kwa helele chikubayini lile. Isa yakandra hapa aya isa kisa yanzize ni kuwayo aya kandra hii na kwa do Mujitu subhanahu wa ta'ala nahnu ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban min bene izije nota idashara chiadiri ibra kanda kulu maana una khadira fakatakako mbele chwana yodibu nayo jawabu sula kuondoka kwa aina kujiboa ondoka. Ya pili ndoto ziko hal chintu chawe takuona katika ndoto yiko wahadani Mtume sallallahu alaihi wasallam tarafu ya ndoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi idha raa ahadukum ma yuhibbu falyuhaddith bihi, chondoka chiwona chintu chawe na furaho ikufurahishizo katika ndoto yako ambira watu bainire mbele jisisi wako wengine hondoka mujitu huwafikira kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Moi katika wake wema hadiri hata siku moja misikosi kumkuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ujitu nazimato aya bila duniani rahaini kasawe kufa kuwawe na muona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man raani fil manami faqad raani haqqan. Muntu takumwona miko usizizini mbele jisi beno shetani akhadir taiza suraza akhadir khabila mako ni mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam muntu takumbonoka usizizini kake isa tena tamunaye na kabilowa ni kuondoka kudaimira halal, kudaimira salli za mtume, kudaimira sunna za mtume, mahalai faralilo kurasha yaerebeo kuretama khalbio kufungamana na mapenzi yake chimaliza kulomba dua moja matu aya na kiafunga masiku aya patawfiki nami ni muone mtume sallallahu alaihi wasallam. Jisa ummati kama mtanga wafikirilo kumuona mtume nami ya Allah simharimile ruya yangu muona mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa mtume sallallahu alaihi wasallam adire chondoka chiwawe ikumbushile yo ndoto ni ndoto sura wenu ambira bantu lelo mindosele wene kuna kulola chimaliza wene watu mpere pesa chintu cha furaha ndoto hadire wa idha raa ma yakrahu na chiwawe wene mijawabu ya kufikirihisho kambilo ndoto sura inaweza mujitu ndoto mbovu ka shetani na kutisha na kujiza mijawabu miovu hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam chibarshe chiwawe wene yoto falyatahawwal ila janbihi al-akhar kadika kalwavu lingine hadire chimaliza na kufia kakusoto imara tatu. A'udhu billahi minash shaitani rajim tu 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 mara tatu ila ile kakubli bijira usizizio Mtume sallallahu alaihi wasallam wala yasta'idh billah hadire nge maghani kamujitu a'udhu billahi minash shaitani rajim hadire min sharriha na sharri ya shaitani wala yuhaddith biha ahada so kama mtu ndoto mbovu ndio useme mimi nakulowa na kukitoa cha akazukae mishiza sumambie mtu Mtume sallallahu alaihi wasallam fa innaha lan tadurruhu haikhutunuki wala sote tiwa ndakakalila maambile muntu na kila chitu insha Allah lomba mujitu mfanyiriza mbone chitu kama ichia mimi ndo sehemu natoka msikitini, mimi ndo sehemu na kendo hija, mimi ndo sehemu maambile mtu lomba mujitu moja hii ni ndoto fanyiriza. Isa tena hapa aya hii zimo zintu takriban star. Idh qala Yusufu li abihi, wa muntu mbele jawabu fakatishiriza nani wawaye chimaliza maana ya pili huwa na heshima na wawaye ya abati ha hata siwo ya abi ni kama ya mahaba ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba wene ndoto nota ikumnamo isa mujitu khadira kuletera zintu kuwazuzi na kumaanisha kitu chingine ila wenye ilmu hiyo ukhadira kuondoka kufasirila wene ndoto tu ndoto wene nota tu nota khadira fasira kwa madamu lakini uje wenye ilmu wawaye wana ilmu tapapo tambile hadi inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa shamsa ni mwezi wa iwa walqamara hapa umubaba umumama hadire chimaliza raaituhum li sajidina ene kuwao wanakunsujudirami hali yiko mbele ukhirowa katika dini muntu kuondoka msujudira maadamu sujuda zilkalam mbili iko sujuda nda ibada hasujudilowe ka ibada illa mujitu yepeke choondoka kimsujudira isma muntu mwingine ka ibada ni kafiri we ni kafiri lakini iko sujuda ya ta'dhim ha wa idh qulna lilmalaikati isjudu sini maadamu ondoka heshimeni sujuda ya heshima wawe na kuondokana mheshima lakini hata mtume ize wawe na kuondoka hata mheshima maadamu na msujudira kasa kisa hii ya Sayyidina Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu arda mudai enzo Sham walikotumila wene wantu awaje wakuru wao awaje makristo awaje Waislamu au wakuru wao wachie tena kwa sujudira wasujudira isa naye mudai rudiro ilo kamtume sallallahu alaihi wasallam mtume mtumilo isa rudire milile mtume sallallahu alaihi wasallam shakata kumsujudira mtume sujudilile mtume sallallahu alaihi wasallam faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam mtume sallallahu alaihi wasallam chimuza ma hadha ya Muadh, nini mbona kule nini jabu gani hizi?
Wawe na kusujudira. Ambia ya Rasulullah, mimi nenzere mbele watu washamu amigarame ndagameno nao awaji wakulu wao ondoka wasujudira mbele nami naondoke kusujudire. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambia fala tafalu, sondokeni msujudire maadamu, sujudire maadamu nawe hai nawe maiti nawe shekhi na sharifu, maadamu sujudire. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inni law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ghairi Allah, law Mtume Muhammad kawamina yokuwamina mamura muntu msujudira madamu menzire, hadire la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, sulajisa haki ya mubli nkulu kamubliwe sula mamura muke na msujudire mubliwe, jisa haki ya mubli nkulu muke kingira janna mpaka kupata radhi za mubliwe ni muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire muke chisala sala tano chifunga mwezi wa Ramadhani, hadire chihafidha farjie, chihafidha farjie, chimaliza hadie shipata taa ya mubliwe takingira mlango wote wa janna. Isa tena hadire walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha, muke haondoke kuwaye timize haki ya moje hatta tuaddi haqqa zawjiha, paka natimize haki ya mubliwe. Leo wadarawa wabiga wapisha wafanya waburusha wa nini ni moi katika sababu ya ya jannani. Upati radhi za mujitu ila kwa wewe kupata radhi za mubliwe wake na mashikio za sura hii. Hukumero ni mujitu subhanahu wa ta'ala. Welero mzere wao ama mamo chiwae na khamura jawabu na mublio na khamura welo wela ni mrasha mublio mkasa mublio amri yogoshele kawo wao usulo kwa na mtia mujitu wa mamtii mublio wao leo khambi hapo siende we mublio khambi chilawi sio maana kena maasiya wala kitu chilawi tufu wewe ni kuondoka kumtia wao usulo na kutambula amo wewe kama wewe ni mubli ije maana na hurma so ni barabara madama wao mimi na heshima naye madama kurebeo la tisikiende simkirizi bas umaliza sio gawishizie shari. Sasa tena hapa na kuhada Mtume Yusufu bene raaituhum li sajidina. Sa hapa ibra shakalilo kwa muntu hakadiri msujudira maadamu msujudilowa mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye husujudilowa. Isa nakambilowa baadi ya hapo al-ibratu katika aya hii ibra kana ni ilaqa ya baba na mwanawe. Ya pili ni Mtume Ibrahim Yaqubu mujitu pele firasa. Firasa niniyo kuwatu mujitu wa pero mawaliyiwe chondoka hurangala chintu jisi ukhadira khambira insha Allah jisi jisi mujitu faiza jisi ha chintu fulani jisi jisi takuwa jisi kila chintu. Isa firasa mujitu pero ni kuwaye mene maanawe tambire kwa maana huyu tukile makuru mazito so kama wengine chondoka chimeka karibu yake chimeko. Isa tambire na kwa awa wana idashara na ndoto hii yaye weno ni munaze awa kulaze awa waye mujitu tamleta tinike wazerewe kwa itakuizisha moi kama iwa moi kama weru adire na Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo firasa hali hii kwa mtu khadira khambira. Naam, hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqu firasata almu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah. Je, firasa ya mtu mema, mtu mu'min, hadire yanzuru bi nurillah, huona mujitu humtilo ilhamu ka nuru za mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena ya pili ibra nkuru katika aya hii ya 5, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, siwa ambire usha siwa khubure mkulazo fayakidu laka kaida. Iyi nakabilowa ibra nkuru ni kitmanu sirri, sirri mujitu tukhupele neema nkuru khonyezo ama khupele usha so kila chintu sikina kuja kuja iyi tire wana wasaba saba tire ukomenziwa tana maana ukomenziwa maana yuko ya chini taabani miaka wena Mwenyezi jana zo saba zinane zote zilabisizo kuije ito alainu haqqun.
Mpuki haya tambiko zitakuwa zijana zipete shurua tu zipete maradhi tu takuona nyumbani wewe mbitu na zile kukenda mubime picha leo china kenda kadhaa leo chiko kaigari iyi leo china kisterehe mkuja aya takuona nyumbani mudie na kulala tu bila sababu unatambula hiyo hizo ndizo ibra mkuru Mtume Ibrahim ni Yakubu na waambio ushasirizo neema za mujitu kuperusa impete sitawa banyandilani sizale isa nakabilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam hata hapa na kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwaye sirri zako bilkitman usha fa inna kullu dhi ni'matin mahsudun, kila mwenye neema kuhasudo zintuzo sipotea tu katika Snapchat katika TikTok katika iyi zi neemat za Mujitu subhanahu wa ta'ala illa ka ibra Rasulullah kutu tala ibra chintu fulani siri jisi makibiri chintu ma ibra lakini kwa neema zo ngala ni numba ya mashaallah menzio kulandilani onyesha ruhu ya afya yo onyesha miguvu yo jisi kubenziwa maskutari maskini hata mkono na kadira kuondoa jisi simonyezi fakharilizo neema zo nguvuzo na kila kitu sondore na kichibarsha hapo. Ya tatu ni hapa mudaye wawaye mambiro ya bunayya la taqsus ru'yaka li ikhwatika ala ikhwatika, siwafungulile. Isa hapa darsi muhimu yiko katika wazere sondoke kulawanganya wana chondoka chumonyeza uku awe na kupenda uzaidi zaidi wengine hondoka mara nyingine kwaona mela adui takuona akhiri mpaka mnateka kachisima kwa sababu nani aliko wawe jisa mahaba ni qalbi maadam sio mpenda mpaka idhihirile mahaba yo ondoshele wa mtete wamtie katika chisima mtilo usulowa kuwaye ije Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ipokea Sayyidina Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu hadiri ista'inu ala qada'i hawaijikum bilkitmani, hajazinu jabuzinu neema zinu fanyani kasiri kharsha fa inna kullu dhi ni'matin mahsudun, kullu dhi ni'matin mahsudun, kila min neema hasudu neema zo siziije. Inna kaida shaitani apa na mabile siwa ije inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, shaitani ni adui mkulu. Isa lakini takuona katika Qur'ani hapa zidukurila kaidi lamna ningi, kaidi mbili sizangale, kaidi ya shetani na kaidi ya wake. Wake sio sahari steze nao. Kaidi ya shetani Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tena inna kaida shaitani kana dhaifa, ni dhaifu. Lakini mudawi ndio kaidi ya wake inna kaida kunna adhim. So sahari kaidi ya wake steze nao. Kaidi ya wake ni nkulu shinda ya shetani mara nyingine. Kiadire wene mezi waweru mzere vitu mamo ni meziwo wa iwa nuruzo mamo ndio nuru zawe na kinendelo wene masiku ya miza jisaye moto chije weru waliko mudau huo miza basi oyo miza oyo ni mudamzere mamo filo takabilo rehma ruhuyo menewe chikhulombela dua moja mama ufungulile moja mtihani fi sahali moja mpe mke wa khairi moja jisi wallahi maana ujisai shetani tamona mama namdiba namdizeri kaifatu ya akhi ha maadamu Allahu akbar nakudiba jisi tanakadira kuja nakudalaruye khairi kaifatu nayo kaipumziko na dibuze subhanallah. Isa tena kabilo mama chiwaye ondoshere vile ve minza ikhingililo rehma ruhuyo walqamara wao ni masku ya weru weru ya masku wene muda masku iko weru masku 14 inende kasi sura kwa inende ni weru wao ndio kukoshezo ndiye dadharezo ndiye fanyizo ndiye kila kitu mpaka kukomezo mpaka kuroza mpanda wao kwa ina kusaida katika kurola. Sasa ni mezio wa weru wene mudawe huko mutarehe 27 28 akhiri huko minza zam mudawe wao naye takufo iwa nawe minza zikhingilile ondoka mkuze kuzizana mujitu waqada rabbuka alla ta'budu ba'da ibada mujitu illa iyyahu wa bil walidain ihsana. Hapo ni ibra kulu ya sita kuondoko ishtakhtaro yingine insha Allah taala ni aya hii yingine ni wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili alahadith. Mujitu na kutalla mtume Yusuf mujitu mtalla waye msulu karkawabu mtalla ni hakim na iwa naye histahiqo Na ondoshele mbarshize ta'wilu la hadith mpaka uje sultani ondoshele uwene ndoto na Yusufu umosteshini funzila muhabasani ni akhi mbede ndoto fulani fulani mbeno nani takadiru kumfasirila ambila umomana umosteshini umohabasani funzila miforti haende nani ondoshere mfasirilile kila chitu jisacho chiko ade uwa masulo kwetu karibu tomela habasa fanyiza tashtakuya katika khisa insha Allah taala. Chimaliza aya nyingine inakuonyesha ni mbele Mtume Yusufu. Mtume Yusufu darajai uziza Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim. Hadire nani al-Karim? Ni Yusuf. Ibn al-Karim maana wa karimu, maana wawaye ni mtume, wawaye ni Yaqubu. Ibn al-Karim maana wawaye naye ni mtume, wankule maana ni Ishaqa. Ibn al-Karim ibn al-Khalil, ama Ibn al-Karim hadire ni wankule ni Mtume Ibrahim. Isa huyu Mtume Yusufu zalele na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalpande gani? Mtume Ibrahimu mzazire Ismaili mzazire Ishaqa, si walao ni ndu Ismaili inenzere mpaka mzazire Mtume Muhammad, Ishaqa huyu inenzere mpaka mzazire Mtume Yusufu na wengine. Isa Mtume Yusufu na mitume bawo asliye baba ya mitume ni Mtume Ibrahim. Mitume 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 yenzero mpaka oko. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam atauziza suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayu nasi akram, nani mtu dau daraja karimu zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam chada akramuhum inda Allahi atqahum, uje karimu zaidi na daraja kama mujitu uje taqi na mtu mujitu zaidi. Sasa aya mujitu sio inna akramakum inda Allahi atqakum, une kabila fulani une fulani awajeni kadha awaje ndio barabara au kufanya kazi fulani. La wallahi, inna akramakum inda Allahi atqakum. Kam wa Mtume sallallahu alaihi wasallam adire rubba ash'ath aghbar, hadire tambona muntu we mzima mishungi maskini jisi miguu mivumbi mivumbi lochi biga mnango na bigila uso, law aqsama ala Allahi la barra, law ochirapa wallahi ni leo mujitu sahabiza basi takweta mvula mujitu tafanyiriza, wallahi mujitu tafanyiriza kadha, mujitu tafanyiriza hadi wana daraja hiyo. Kama hadire wako karkanti hapo watu maarufu ni president au ni fulani maarufu fi al-ardi majhulun fi as-sama, au hata iso na wakam majhulun fi al-ardi ma'rufun fi as-sama. Hivi sura kwa president kula mwanakioni oko sio sente ahmari sio, lakini hapa ni mtu dhaifu tamona tu maskini karete wako jisini mdharau wafanye kile, lakini uko mbele za malaika na daraja kulu kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Hivi sura hii siku mbili takumara tu mtu daraja kwa uko ni daima abad. Mujitu nashukuru insha Allah taala. Na kwa hada china kumaliza, laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailina, chisula kupata ibra ikumera. Sasa jadiro alladhi yantafi'u bililmi huwa alladhi yasalu anhu, muntu hondoko hupata ilmu yuje humero wenzele kasize Sheikh Abubakari huko mshekhi huko mara fulani enzele merele tupezuozo tako sasa ujikale msikitini mmoja hawa kupa ilmu shekhi yetu Sheikh Badai mmoja marehemu na yule shekhi shule mujitu kwa barakazo shimambiro barakaza nikaenda taratibu karanga bila magonjwa kusoma tu baraka ni hizo tu waweka hiyo tu jisi sondoke kuije idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina, zalila inakuonyesha kwa baba khadra penda maana moi zaidi, lakini tadharati sidhihirishe wa nahnu usbatun, nasi ni jamaani wana moya mzele moi, lakini sana mpendo huyu inna abana la fi dalalin mubin, wawe mkatika upotevu dhahiri zaina fanywa sio haki na kwado uqtulu Yusuf. Sa hizo mara weta fitna weta wana kubughudhana isandio katika wana na kabidoa hata chiwawe na wanao na udahalizo huyu ni mpere numba ina ina i wana huyu ama wana awa mkimkuu wa jihaba wawe kunaye awaje wala sile kila chitu awa ni apere ina ina i awaje wala tile akhira takaenda kublana hata kuonekana sifanye moyo katika masahaba mille Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mbele la shahidi ni ina sunampamana wa fulani ina matikirai mambile nao na wengine Na unakuandikia kama hii mwambie sipendi kuwa shahidi za dhulmu, sipendi jabu hizo ndio maonyesho mtu mwingine. Sasa usuloa udawe na kuije wana onyeshe mtu wake zaidi huyu ndiye habumu ashkari tukasa wana kwa sababu ya dahali wableno wawe wa kupelewe hapa ni haki tu, ni mhanga tu farijanoa. Ndio zamani kabiloa pesa dahali sichawanyoa, leo pesa zinakawanya watu. Tabia maana pesa sichawanyoa mzee na sire laki wana sio huyu kadha huyu kadha huyu kadha jisabu jitu faramiro ichawanyoa kila mtu kila furaha sio. Lakini leo pesa ndizo zinakutao zinakawanya watu. Mama na mjana mkulu na wanakodha, mjana mkulu na mwanamke na wanakodha, huyu na wanakodha, we dhulmile, we fanyize khiana, misikhafishi, misinzike, mijisijisi. Hizo pesa basi tete zinakulawanganya watu, zinakulanganyo isa hadire. Au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Hii ni shetani tulo mtu wamefanya tu jawabu no makita kiweta toba tu wani makita kiwela mtu barabara takirudira wao takupenda nyingi tamno baradhi tu sifanye shetani sifanye we mara nyingi msabudini kueta toba. Isa nyingine aya qala qailun minhum la taqtulu yusufa wa alquhu fi ghayabati aljub, nanko iyo wewe na kutarika kilo kumumla mara bishire rasasi sio jisi imengira hapo mkononi takufa wewe takutaloa takupelekwa station miaka na miaka sio mara malazimu haki takufungwa miaka na miaka menzio takaondoka kwa madaraja na daraja toshe uje wawe na kuna mtosho mahalika kwa malizishire mudao mtoshero wao na mtira kisimani kani uzimalize si basi tena jawabu zote zikimernasi mahaba ya wawe yote itakimernasi kumbe uje mujitu somondo daraja kulu mujitu nasula kumuondola daraja kulu adire waalquhu fi ghayabati aljubbi gala shetani jawabu zizo tu tamfarama zingine haya kadra kumula simumleni enda mimi nene kisimani ni haba nayo jana chamaika sita sini papo tu jagenda kufa lakini mwenyewe mudae uko na mujitu subhanahu wa ta'ala na kabilowa kesho itakuwa kisa ikusulo mara nyingine mtu honyo porsamento kwa kisa lilata kesho katakuwa sio chila tila jishishie jisima jishishie jisi chika chika popo na mikono popo sio pika mikono maana sipotera kapapo mikono sidina Jibril hicho hapo tuondoka chipokela jisika taratibu chimeka mpaka waje watu ilo kawadamu taratibu chimchapa kisa itakaza inshallah. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. وجيت نشكو توفيق يا ستة القرآن وساسي كونو تحصوما tumikina inshallah taala. Kila mwenye haja mujitu mkidira hajaze, kila uje firo mujitu namrehemu, kila uje maridhi wako nasi wako maspitali wako majumbani mujitu subhanahu wa ta'ala na shifaan ajila ghaira ajil. Wajana witu mujitu afungula kazi za khairi na baraka inshallah taala. Awaje hawakulola mujitu apawekea khairi na baraka, awaje wanashike hawakulola mujitu afungula wabli wa khairi na baraka inshallah taala. Awaje wenu zimushida katika mujitu subhanahu wa ta'ala kula sulhi na kupendana inshallah taala. Uje mtu na haja kama mujitu yaye nayo Mujitu subhanahu wa ta'ala na iwe duniani kake nafanyiza sahali mujitu nafanyiza barwafu katika moyo wetu Mujitu subhanahu wa ta'ala na tuzidishiriza amani inshallah taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.